بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كتوفيق ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, leo shikasirizo kin ziarata kabaidi katika misikiti huyu insha Allah ni mahala alhamdulillah, mahala mawalii wa chiisho na ni muyi wa ilmu, nasi Mujitu shikasirize kuya tena fanya da'wa kumbushana ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni makazi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chirangala masahaba wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chifo wawaliko takriban 120,000, chirangala 120,000 na zaidi, lakini chirangala kama wazishila Madina na Maka ni 10,000 tu, 110,000 takriban waenzere komeza dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo wena khsalo, ndio leo wena khfungo, ndio leo na kutuye Mujitu uko muntu walikuwa lasire numbaye lasire wanawe lasire ije kenda kukomeza dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni amri ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, wanawako wanapatikane watu katikinu kuvila watu katika ndira ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, ndilo peleko watu jannani, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, wanaamuru zema wanarebe ziwovu, ulaika humul muflihun. Hiyo ndiyo liwani ya duniani na akhira. Isa alhamdulillah, katika durusi zitu zina kinendo ni silsila ya darsi kadhaa. Alhamdulillah, chile takriban siku 10 na zina kinenda durusi insha Allah na shtakinenda hapo mwezi siku za sijiko biidhnillah alkarim, mujib nashpa tawfiki. Isa chanzize darsi muhimu mbele mudasi chanzizo alhamdulillah, hizo jawabu waliko zingiro muyini ziko jawabu zimradhishi Mujitu Subhanahu wa Ta'ala zingiro muyini nashkodhelele na chirangalile tereye chirangalilo na chizubire inshallah uru takuwa rasulo ziko chimaliza. Baada hapo jawabu muhimu cha dire Mujitu Subhanahu wa Ta'ala chiresele katika dunia kumtia Allah Subhanahu wa Ta'ala na moi katika ibada za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kurorana muke na mubliwe, muke na mubliwe kurorana waye mubli oyo na kuhafidhika na zina, muke mubli oyo naye na kuhafidhika walwao na kuhafidhika inakula wadhuria saliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire bereni muke huzarowana wingi alwalud alwadud menye wana wingi, fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyama, bitakhfakharila ummatia waoni wingi siku ya kiyama. Alhamdulillah, chirangalile lakini muhimu maadamu tasaye kuwaye na kenda na kurora lijisa hija mudawe na sulo kenda usulo soma mlango wa hija kiwa ufanyowani dini yetu sio kulangala watu yaona fanya fanya wetu wawe hisi sala na mwana mtu na kinama na kuondoka na kinama na wewe fanya fanya itaktabalo sala wewe itakabalo enzele okono kuna watu mara zidura tu hisi mala kanzoa wala na kuije akona pandoa wala shilo wala nini hisi bado kusoma ndio nasomo wene watu kanda kandara nawe kikandara kandara ndio yakambiloa wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila mtu hufanya amali bila ya ilmu, amali hurudilo yeye, hurudilo zausu hurudilo yeye we isa chiwawe ambila uko muntu enzere somere mpaka malize jamaa malizo kila chitu wele daktari uko mingine naye mibuku yaye ya osomero yote zenubani kaki yasomere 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 isa ile nasula u nasula khatura na usula khatura vipi takiro ujisomero fanyizo na khibra utakabelaki nami somere ba sindare marongo ya usulo sharti kwawe nawe na kuje chabilo moi naye enzere somere miaka kadha wa kadha enzere barete kurusha dayura kila chitu na mingine naye khambe mikalete unangala ya inafanywa leo tawakali ni mujitu ndimia kiondoro takhira.
Kila mtu tafakata daurani taswaki shikile lakasani bila ilmu. Na dini yetu ni lazima ka ilmu, ni ilmu kila chitu chiwawe nazo pesa na sofanya biashara rangala zaka maadamu pandaye iyo muamalat we na watu karka kura karka kuza kwa wanafaki kurapa fanya hizo zote wawe na kurangala hiyo hukumu ya sharia kuelekani. Chiwa ni hija soma za hija, chiwa ni somo soma za somo. Na muhimu ichiwa ni zawaji inakigirana watu wawili lazima kusoma ni muhimu. Mkewe una haki kako nawe mumli na haki kake, na kabla yawe kuwawe na mera muke chadire ziko zitu sulofanya kuwawe mbele mnangala sharia chimaliza sala istikhara nomba mujitu chimaliza kenda mera kawo ka heshima chimaliza kwawe nakupatikana aqdu nikahi waliyi na wako mashahidi hizi zote ukhadiri kwawe hai walitu chafikhene kila chikatile numba ukhadiri kila moyo na haki kamenziwe kibayinire haki ya mujitu ila mtanawe ni kumabudira chizamshirka naye mujitu shifanye hizo chizapotea kitamuni kibainire haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda, kumrasha, kumtia, kumihtirama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumamina chiwawe fanyize Mtume sallallahu alaihi wasallam takupenda, mujitu takupenda, takiingia katika janna. Haki ya mke kamubliwe chizibainire haki ya mali na haki ya sokwa mali chizibainire isa chirangale wakati usero inshallah. Haki ya mubli kamukewe ni niyo yaifanya chizapatikana kupata madhambi. Haki ni niyo wala hunna mithlu alladhi alayhinna, jisa una haki na una haki mubli na haki isa yakandra haki ya kandra moi katika alama za wake wema ni ataa, ni kumtia mubliwe. Kumtia mubliwe khamuri le jawabu jannayo imokake ni sababu ya jannayo. Kiza kumtia ni moi katika sababu yawe kenda muloni. Usuloa ni wajibu kumtia silawe katika nyumba ni wajibu fanya kitu fulani wawe nafanya. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya ya Qur'ani suratu Nisa aya 38 hadithi ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Qawwamuna maana ya pelao kumsimamia, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, na kambiloa hii sio wawe ni tashrif kuziza na kamawe ni taklif pela sione wa tukokasa mujitu badiro ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisai mitakhonyeza kila kitu nani la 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 ni taklif. Muke na kambiloa tanguye zazila mpaka kufa masuuli ama umpanda wawae ama umpanda mbulie umpando kiwaye nafanya anasala anafanya wewe naweza kusoma za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa kasani Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo masuliya ama mtukizo yo mubli adire bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mubli chizakutomora numba nakupata madhambi, chizamnisha nakupata madhambi, chizamvesha kumvesha sio lazima haikhupandi haki kila harusi kwa na mlango ya harusi la sio haki wawe kila nasula kuije nulila la maka mara kadha inawe kwawe na mulila inawe wakati bardi za bardi wakati wa hari za hari nazo za ya kumupitila khalas. Lakini haiko harusi lazima nulila nayo haki kumwambia mimi sina nafasi wala haikupande dhambi wala haikuije, lakini chiwawe namfanyiliza maskini mara mape ipa yendo harusini namfurahisha yeta furaha yeta kupenda itakuzida mahaba. Lakini sio haki kila harusi hapa mashaallah takuwa na magari kila mtu anakurashmanya tano sita harusi takuwa tele baki kila mtu anzubia fanya kazi kwa mulla yetu huo takuwa wana sibale usome kila kitu sio haki. Haki nyingine hiyo ni taa mbele kuwaye na khutia ni wajibu, mke kumtia muliwe ni wajibu. Haki ya pili ni tamkinu zawji min alistimtaa, mke kuwaye na kufanya ruhuye tayari mubliwe kistarehe naye ni wajibu kake. Mtume sallallahu alaihi wasallam shikase wako kengine mara takutomola sababu za wanafaki shinena china kunraza Chitachina kunraza mi nofete mijitu fulani zalila, lakini usuluwa na mtii Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wengine hawamtii Mujitu, mara takuteleza takambila mina umazi mina nimo katika hedhi mazire nimo ni wanafiki, takpata dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Sidna Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, yumo katika Bukhari na Muslim, hadithi idha daa ar-rajulu imra'atahu, muke mudai mubli tamvilo mukewe katika chiliche waye na kulala naye kahalalie ila firashihi faabat, takizo chiza wene hakiyo khirize itampatani fabata ghadbana alaiha, mubli ota kulalo hali ya ghadabishilo waye uyumize, la'anatha almalaikatu hatta tusbih, malaika watamlaana mpaka fijiri, takpata laana madama milizo kumhafidha mubliwe ije yake ya halali. Yingine katika haki ya mubli kamukewe ni kuwaye na mreba kulawa illa kaidhniye, illa kaidhniye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya dhile, la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, muke hana ruhusa funga somu za sunna illa kaidhni ya mubliwe. Sende muti mubliwe kamtamana kawaida mimi nafunga na sula funga illa narombe idhni. Hai mikesho na sura funga Jumatatu funge funge, thawabu ni chizi kukhurashawe kolko funga madama mrebero, taa ndio bora. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire, wala ta'dhana fi baitihi illa biidhnihi, muke chizamneta muntu katika numba wa mubliwe mkahato illa ka idhni ya menewe. Mubli chikhambe muntu fulani sisuli na nilile simnete muntu fulani, ni hakie, ni hakie wawe na kuije. Yingine adamu alkhuruj min albayt illa biidhni zawj, haki ya mubli ni kumreba mukewe kulawa katika numba, sende harusini kurebere chilawa takupata laana mpaka jirudi, ni hatari. Na kenda wengine watakulawa kusichitu takfanya takuija, wallahi chenda kifandilani takufa bila radhi za mubliwa na radhi za mujitu, ni hatari kimte mujitu subhanahu wa ta'ala. Yingine hiyo aya sikiadhiriwe Mujitu subhanahu wa ta'ala, Suratul Nisa aya 38, wallati takhafuna nushuzahunna, wanin takuwatio kulawa katika taa watakulawa bila amri hakutii hakuije. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujitu subhanahu wa ta'ala kipele nidhamu ya sikurasha hadire, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, wahjuruhunna, waepukeni katika malalo, silawe katika numba, wadribuhunna, kumbika lakini kawangangu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tambika. Na yingine hakie mubli na mukewe kwao wanakuisha jisasura mubli chizamuke chizamtanda mkhiza kumnini saa zote siwo ije. Ziko haki zingine walwao usulu wakpata muke na mubli ni lazima haki hiyo kila mukuisha na menziwe kazema muke ni haki na mubli ni haki. Haki ya pili al-amru bil ma'ruf, mene mubliwo na kenda jisambofu, mene mubliwo hasali, mene mubliwo haiji na kuleta zitu za dhulmu nyumbani. We ad-dinu nasiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam dini ni kwa mpa nasiha mubliwo mtie mujitu khairi sasawara tirandala sichiretere zitu za haramu nasiha. Na muke jisio na mubli naye chimona mukewe na nafsala chimona mukewe nafanya zitu ziwovu na kinenda bila hijabu na naye unampe nasiha kataratibu, ni haki. Haki nyingine kumaliza ni ashura, wao wanashawiratana mubli si watu miti kwani ni ini itu la mahabba na sura. Mujibu subhanahu wa ta'ala masahaba wasifire adile wa amruhum shura bainahum, wachishawiratana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amurila bila washawirhum fil amri, washawirate masahaba na katika nyumba ni sura mke na mubliwe, mubliwe na kuona ile shipikeni kesho shifanyeni, mubliwa na kuona shifanya kitu fulani, mke naye mubli naye mkewa na kuona kesho chiro kitu fulani, shawiratana na kuona maana ushimpeka skola fulani ni sura. Haki yake yingine akhiri ni atawaruthu baina zawjayn, wao kudaharatana walwao mke chiwaye vile mubli mudaharata mali tena kulomba udaharata robo ya mali chiwawe tunawana Kake amuka mke wingine chiwawe nayo udaharata thumuni mahala nane na pigoa mahala moi. Mubli naye chiwaye mukewe file utana nusu ya mali, wala tana kulomba ni nusu ya mali chiwaye tana wana, chiwaye tana wana kamubli mingine amukako na chiwaye nayo wana kako amboka mubli mingine robo ya mali mubli utaro ni haki. Hizi ndizo hukuki za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na wajibati wekelelo itakuliwa duniani na akhira. Insha Allah Sheikh naktashan nzere dakhanigi dakhambili insha Allah. Basi kidadateni biidhnillah alkarim. Ayuha alahbabu fillah, wabjana witu wanasomeshoa na iwe hukuki ninio, wanashki witu wanasomeshoa na iwe hukuki. Mzere simpeleke muntu maanawo kuwaye na kenda na kiingira tukulola mahala hata isi uzito waye na kutukulo, haisi haki ya mubliwe, haisi haki ya mkewe. Video kama hizi hata kuwazimu katika YouTube inshallah, naragale chimaliza mpeleke kabla yaye kulola mjana wampeleke nasome kama shekhi hata kadra jepili hiyo tarafu ya zawadi nasome narangale kitabu nikahi narangale kila chitu nafanye naende napatewa radhi za mujitu numba kama hiyo ya yiko. Mara nyingine mkeo takhirizo kwawe kulala nawe na hapati madhambi we nasula kulala naye kachinume kabe waradhi miskadiri na wako watu wanamke mujitu wanafanya matapika kama hayo yena kifungira Ramadhani mina khutamana waradhi skadiri yena hedhi wako wengine wallahi isa au mti mujitu nayo hedhi fa'tazilu nisaa fi al-mahid mepuke nayo hedhi nayo kwaye khurebere waradhi ukhadir kundara mimi mukarka hedhi nao nifasi mimi mazale rebi misku 40 zima jisio jisi wako au ansomo jitu subhanahu wa ta'ala mke umukaka uzere ulala naye mke nayo hedhi ulala naye mke na kufanya kama makafiri na kulala naye kachinume. Zote hizi zinatuya mujitu subhanahu wa ta'ala, na hizi zote ni mudasi shtakurudoka mujitu subhanahu wa ta'ala, mudasi shtakusomo shtakiwa halali shtakiwa haramu shtakurasho sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zetu shtakingira baraka shtakingiro wana watakondoko watakuwa ni wana wa baraka. Baada ya hapo insha Allah nikaha ikiwa iturushile kila moyo miwili hakie uzalowa wana kesho shtakurangala haki ya wana kawazere wao ninio na wazere kawana yao ninio, na hiyo tarbia sura oyo maana tarbia ya Kiislamu takuondoko kesho ketamtio mujitu takuheshmowe lamna gani usulu kurshoa insha Allah. Sitakumaliza hapa insha Allah. Samnomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashfanya waje watakaso jawabu za khairi watakutumikilo watakaso jawabu za shari watakepukana nao watakubarato dini yao insha Allah. Mujitu qalbi zitu nashtira mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala shikusanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala tizidira amani insha Allah. Mujitu wabjana wetu na warongora wanashki wetu na warongora insha Allah. Mujitu nashfanya watu wa dini, mujitu nuru ya dini na ruda katika mji wetu. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala wabjana wetu na fungula riziki za halali, wanashke wetu mujitu Subhanahu wa Ta'ala wafungula wabli wa halali insha Allah. Awaje wana wabli mujitu napa na wapa wabli, awaje wana wabli mujitu na tila baraka wanapendane, awaje wana khtumura haki mujitu nafanya wanatumura haki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kesho insha Allah darsi takinenra misikiti wa Madani shakwako. Wa jazakumullahu khairan. Kila hudhura kawingi jisi wa furaha.